Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa moja nzito sana kuhusiana na mpenzi mpya wa Jux. Kwamba Jux sasa hivi ana mwanamke mpya na mwanamke huyo ameweza kupostiwa na mwanadada Mange Kimambi kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye huwa ana taarifa zake nyingi za kutosha, ana taarifa nyingi, ana taarifa nyingi sana, lakini sasa hivi ni kwamba iweze kupata taarifa zake vizuri lazima utembelee kwenye app yake. Sasa hapo inakuwa ni changamoto sana. Kuna watu ambao wanapenda kamseleleko, wanataka vitu wavikutie wani hewani tu hivyo. Lakini ameamua kubadilisha umbea aliokuwa anatoa mwanzoni, ameweka kwa ajili ya faida zaidi, kwamba sasa hivi nitatoa umbea, lakini na mimi nataka ni benefit kupitia ule umbea. Sio natoa umbea tu kila siku, najitahidi kuwapa taarifa, mna enjoy, mnapata updates nyingi, lakini sipati faida yoyote. Akakataa. Sasa lakini anachokuwa anakifanya sasa hivi, anakuwa anaposti vichwa vya habari kwamba taarifa kamili anenda kwenye app yake, lakini ile intro anatoa kwenye page yake ya Instagram, anatoa kwamba jamani, kinachoendelea kwa sasa ni hiki na hiki. Na sasa hivi ameweza kutupostia mtoto mmoja safi, mwanamke mmoja mrembo, yuko vizuri sana, ana shape lake, na inasemekana kulingana na Mange Kimambi, inasemekana huyu ndo mwanamke mpya wa kwake Jux, Juma Jux. Japokuwa kuna watu wengi walikuwa wanaamini kabisa huenda Jux baada ya kuwa amekuja yule mwanadada Jacqueline aliyekuwa amefungwa kule gerezani China, watarudiana, lakini imekuwa vice versa. Jacqueline anaendelea na maisha yake na Jux pia na maisha yake, na sijai kuona Jux amemposti mwanamke, sijui ni nini, au shakosana au shakunjana ndita, kila mtu ana time yake, sijui kikweli. Lakini sasa hivi Mange Kimambi anakuja na taarifa mpya kabisa na anatuambia kwamba huyo mnayemuona hapo ni mwanamke mpya wa Jux. Hiyo picha unavyomuona mrembo fulani hivi, na hapo kama vile nilikuwa naangalia angalia kama vile dukani kwa Jux hivi, mara ndani hivi, nikawa nimeshindwa kupaweka sawa, lakini ya kifupi tuelewe tu kwamba huyo ndo mwanamke mpya wa Jux, na imetoka taarifa kwa dada wa taifa Mange Kimambi sasa kwamba toto mpya wa Jux, huyo ndo dem mpya wa Jux, anaitwa hapo akamwambia ni mrembo fulani hivi ambaye kaandika vitu vya ajabu hapo kwamba yeye hana mambo mengi, yani hakunyimi, hakubanii, ukimtaka hata saa 6, saa 7 usiku, saa 8 yeye anakukaribisha tu, karibu mume wangu. Huyo ni Mange Kimambi, huyo ndi Mange Kimambi anakuambia huyo ndo mali mpya ya kwake Juma Jux. Sasa Juma Jux inabidi tutambulishe rasmi tuweze kumjua, kwa sababu ukienda kuficha ficha hivi inakuwa sio ushikaji. Sasa unakuwa unaficha nini jamani? Weka tu, weka live. Au umeshachoka, umeshatambulisha sana wanawake zako, lakini mwisho wa siku mnaachana, inakuwa sio poa sasa tena, kwa sababu utakumbuka ulikuwa na Vanessa, Vanessa, Vanessa kaenda Vanessa, mwisho wa siku mkaachana. Ukaja ukapata mwanamke yule Mchina, si ni Japani, si Mkorea, mmekaa hivi miezi kadhaa nini, mshamtambulisha mpenzi wako, vitu kama vile na kumwimbia juu, lakini mkaja kuachana. Kwa hiyo hapa nahisi umeamua kuwa tofauti kabisa. Of course sometimes kubadilisha system ya maisha. Kama ulikuwa unaishi hivi, ulikuwa na kasumba ya kufanya kineki, basi unabidi ujaribu kubadilisha kama je, nikiishi hivi itakuwaje? Je, nikifanya hiki itakuwaje? Kwa hiyo inabidi sometimes ubadilishe system ya maisha. Huyo ni Juma Jux na huyo ndo mwanamke wake mpya. Mrembo kiukweli. Kina Vanessa usha move on, wanafikiria sivyo kupata wanawake, anafikiria kupata mtoto mwingine tena, kwa sababu juzi alikuwa anapost picha anasema kwamba alipost picha, ilikuwa ni picha ya baba mtoto ya Rotim pamoja na mtoto wake 7. Akasema kwamba anatamani kupata mtoto mwingine tena kwa sababu yule mume wake anamsaidia sana kwenye malezi, anamsaidia sana kulea. Kwa hiyo inampa moyo kwamba hata nikizaa kumbe tukagawana watoto, huyu hapa kama namlea huyu nikamlea huyu, itakuwa fresh sana. Hicho ndio kimempa moyo akatamani kupata mtoto mwingine. Huyu akaja kusema kwamba Jux, nasikia watu wamemfuata Jux kwenye page yake Instagram, anasema kwamba nasikia umeshapata chombo kipya kwa dada wa taifa kule, taarifa iko kule. Wanasema kaka unakuaga unawakaga sana, ila hapa umewaka na nusu. Kama hii ya moto sana kaka, uko vizuri mno. Anasema Juma Jux, hakuna mtu anayevaa kama wewe Tanzania hii. Jux, tutambulishe basi shemeji yetu, tumjue, tunataka tumfahamu. Mange Kimambi kashatupostia, nawe tupostie basi tu confirm kama kweli ni dada. Kama alivyosema dada wa taifa, okay? Kama alivyosema dada wa taifa, tunataka tumuone huyo mrembo, mtamuona tu, ni swala la muda. Huenda si anataka kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo unajua unapotaka kufunga ndoa Haitakiwi vitu uvi expose mapema sana, inabidi utulie kwanza. Kuna wachawi wengi sana kwenye mahusiano, kuna wachawi wengi sana. Yaani unatambulisha mwanamke wako alafu wenyewe wanaanza kutengeneza vitu kuweza kumwangusha mpenzi wako asijulikane tena, wanataka kupotezee kabisa, yani wewe na mpenzi wako msidumu, msifike sehemu yoyote. Kwa hiyo inabidi sometime ufanye vitu kwa umakini na kwa weredi mkubwa sana. Unasema kwamba African boy na pisi yake kali. Unasema kwamba if you think Red Sea will love you because you're handsome, Merry Christmas. Unasema kwamba role model wangu nakupenda sana Juma Jux. Mshikaji mmoja ambaye yuko poa sana, hana maneno mengi. Yeah, of course Jux hana kiki zile za kutengeneza attention. Yani yeye ni yuko ready, yani ni mtu fulani ambaye hana makiki ajabu ajabu kumuongelea mtu fulani au kutengeneza attention fulani iweze kuongelewa. Jux hayuko hivyo. Nampenda sana mwamba. Ni mshikaji mmoja ambaye anaimba R&B ambaye katulia zake, hana skendo zozote mbaya mbaya zile za hivi mara kule. Unasema kwamba God bless you bro, nice brother, wewe ni moto sana, tunakubali sana kaka. So kwamba my brother nakukubali sana mkubwa. Juma Jux big boss, natamani sana kufanya kazi kwako na kuomba, lakini one day niwe karibu yako. Mimi nakuelewa sana mwamba. Huyu ni shabiki yake anakuambia anatamani kufanya kazi kwa Jux. Unasema kama mali safi kabisa, anaendana na Jux tena sana, wanaendana na Jux sana. Huyu mwanamke kaumbika, ana shape. Tunataka tumuone tu kama Jux atamposti. Unasema kwamba wewe Mange tumesha kuchoka muongo. Hauna taarifa za ukweli kwa sababu siku zote unaleta detail ambazo si hazina uhakika. Ushaongea mambo mengi ya uongo lakini bado unaendelea kutulisha matango poli. Sisi tumeshakushtukia, huo mchezo tumeujua, hauna jipya dada. Unasema kwamba uwi nakubali sana ise, nakubali sana mali safi. Unasema kwamba big hapa nakwambia wanaingia kina Vanessa watatu na yule mchina wanne. Kwa huyu mwanamke ni mzuri sana. Jux mnyama mtumbadi anaenjoy maisha. Ndio hivyo bana, mwekezaji huyu kijana anapambana, kafungua duka lake kubwa sasa hivi. Naona mambo ni bulbul. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtandao, lakini kama ndio mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia tunapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.